Nililetewa ofisini, tasoma. Mimi kama mwalimu wenzenu, sio mkuu wa mkoa sasa, kama mwalimu wenzenu nilikaa nikaona sio sawa. Ndio maana nikasema niwaite hao walimu wenzangu, tukae wote, tukae tujadiliane. Tukiweka kitu mezani tutafikia solution. We are not pointing fingers at anybody here. Nataka niwasomee. Mheshimiwa mbunge kaisoma lakini amekimbia haraka haraka. Mimi nataka nisome taratibu, alafu iwaingie kama dawa ya sindano. Alafu baadaye nitawauliza ni sahihi? Nyinyi ndio mtanijibu. Hii shule ya Naliendele ina wanafunzi zaidi ya 1800, 1800 students. According to statistics tunazo hapa. Kuna fedha hizi anatakiwa achange mzazi. Tunaanza chakula. Sina shida wala tatizo na chakula. Chakula anasema mahindi debe 5 na kila mwanafunzi alipe shilingi 5,000 fedha ya kusaga mahindi. Mtapiga hesabu nyinyi. Debe moja mahindi unasagia shilingi ngapi? 1,000. Ndio maana nasema vitu vingine viko straightforward. Maharage debe moja kila mwanafunzi. Mchele debe moja kila mwanafunzi. Sahihi kabisa, watoto wasile ugali. Hata nyumbani watoto wangu nikiwaambia kumepikwa pilau, hawaendi kucheza nje, watakuwepo nyumbani. Mafuta lita 4 kila mwanafunzi. Hapo tutapiga hesabu kidogo. 1800 ni lita ngapi? Mara 4. How many liters? Kuna vitu vya kucalculate. Sukari kilo 5, chumvi paketi 5 kwa mwanafunzi, mboga za majani 2000 kwa kila mwanafunzi. Naomba niulize swali dogo. Kuna gharama zingine tunaweza tukazi overdo. Wakati mimi nasoma tulikuwa tunalima bustani pale shuleni za mchicha, sio mashamba ya mahindi, bustani. Hizi zinaongeza pia discipline kwa mtoto. Nyama shilingi 20,000 kwa kila mwanafunzi. Kwa kila nyama ni muhimu, tunataka wale chakula bora. Viungo vya mboga shilingi 2,000 kila mwanafunzi. Walimu kina mama mpo hapa, nasikia hivi vitu tunapiga hesabu. Tukimaliza hizo pata toto yake. Kuna gharama zingine za miundombinu. Bili ya maji shilingi 2,000 kila mwanafunzi. Wanafunzi wako 1800 times 2000. Tunaweza tukaomba na hizo bili za hiyo shule tuone bili za maji ni shilingi ngapi wanalipa kwa mwezi. Tutaenda kwa facts tu. Bili ya umeme shilingi 1,000 kila mwanafunzi. Unajiuliza pia umeme unafanyia nini? Ukarabati shilingi 3,000 kila mwanafunzi. Ukarabati wa nini? No, mimi nasema haya walimu, naomba mnisikilize kwa makini. Ndio maana tumeitana hapa leo. Kuni shilingi 2,000 kila mwanafunzi. Tahadhari shilingi 3,000 kila mwanafunzi. Yaani hapa wabunge, waheshimiwa wabunge wanazungumza, kuna wazazi watoto wamekaa nyumbani. Yaani kwa utaratibu huu kweli kabisa kuna watoto watakaa nyumbani. Mimi nilisoma hii karatasi nikaona wapo wazazi they can't afford this amount of money. Sijamaliza.
Wapishi 8,000 kila mwanafunzi. 8,000 mara 1,800 shilingi ngapi? Wapishi wako wangapi? Tunalipa shilingi ngapi kwa mwezi? Vitu vingine ni number tu. It's just numbers. Mara mwezi, you could see. Tukitoka hapo tunakuja, bado sijamaliza, wasimamizi. Posho ya walimu shilingi 15,000 kila mwanafunzi. No, on a serious note. Naona sasa mnaanza kukubaliana na mkuu wa mkoa na waheshimiwa wabunge kwamba walikuwa na haki, tukae tuongee. Posho ya walimu shilingi 15,000 kila mwanafunzi, kila mwanafunzi. Matron na patron shilingi 12,000 kila mwanafunzi. Usafirishaji shilingi 1,000 kila mwanafunzi. Vifaa vya usafi shilingi 2,000 kila mwanafunzi. Posho ya kamati ya wazazi shilingi 5,000 kila mwanafunzi. Jamani, are we serious? Document, are we serious? Alafu mheshimiwa mbunge akija kusimama hapa akiongea, sisi tunaweza kumzomea. Tuna kweli, are we right? Tuna haki kweli? Kwa hizi statistics nimepiga hesabu. Tusikilizane. Nimepiga hesabu hivi vya wasimamizi tu vimefikia shilingi milioni 61 kila mwanafunzi, kila mzazi. 61 million shillings. Sasa hebu niambie, hawa Watanzania walioko hapa wana kilimo cha subsistence economy, analima hapo, anazunguka kwenye nyumba yake, anavuna mahindi yake 10 na maharage mahindi magunia yake 5, anahifadhi, anakula mwaka mzima. Hatujamweka mtoto wake nyumbani. Na wauliza walimu nyie, mtoto wake hatujamweka kumrudisha nyumbani? Let us be serious. Let us be serious, walimu wenzangu. Kwa kweli, let us be serious. Ndio maana waheshimiwa wabunge lazima watalalamikiwa. Waheshimiwa wabunge wakilalamikiwa, na wao kimbilio lao ni kwa mkuu wa mkoa. Kila mtu wa mkoa, kila mtu mkoani hapa akipata shida, kimbilio lake la mwisho, the utmost point anapoishia ni hapo ofisini kwangu. Siwezi kukaa kimya. Na ndio maana nawaambieni ambao walikuwa beneficiary wa hizi hela lazima wapige kelele, lazima walalamike, lazima wajitukane, lazima watasingizia kila kitu. Na mimi nawaambieni, mtu anakwenda kinyume akipinda, takwenda naye mstari mnyoke, simwachi. Naomba niwe mkali, simwachi. Lazima twende sawa. Hawa ni Watanzania. Mheshimiwa Rais amepunguza, ametoa ada, anatoa ada. Sisi wengine kwa mlango wa nyuma tunataka kwenda kuongezea wazazi mzigo, watoto wasiende shule. We can't allow this. Haiwezekani. Wenye viti, haya ndio mambo tunasimamia huko. Wabunge wakisimama wakiongea, sisi tunataka kuwasomea. Hapana. Tukae sasa, tumeitana, tuongee, kubaliana ni kipi, kwa sababu hapa nikiuliza kwa haraka haraka hivi, hizi hela za usimamizi zina ulazima wote kutolewa hizi hela? Na wauliza walimu, ni zina ulazima? Hamuoni kama tunamwongezea mzazi mzigo wa bure? Na hapa kama alivyozungumza mheshimiwa mbunge, tunaweza tukasema Kuna kitu kwenye uchumi wanaita economies of scale. Shule ikiwa na wanafunzi wengi, hii michango inaweza kuwa midogo zikapatikana hela nyingi. Shule ikiwa na wanafunzi wachache, michango ukipata kwenye shule ya wanafunzi wengi, michango haiwezi kutosha. Kwa lazima tukubaliane. Katika shule ya mwanafunzi mmoja mpaka 500, rates zinaweza zikapanda. As opposed na shule ambayo ina wanafunzi 500 mpaka 1000 zinaweza zikapungua kidogo. Na shule ambayo ina wanafunzi kuanzia 1000 mpaka kuendelea, rates zitapungua zaidi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni very unnecessary ambavyo hatupaswi kuviweka. Sasa labda tukubaliane. Mimi nataka nisikie kutoka kwenu kwanza, ni vitu gani ambavyo tunafikiria sisi kama walimu, wadau wa elimu wa mkoa wa Songwe, ni muhimu, ni lazima viwepo kwenye listi hii. Tuanze moja moja, tutachambua. Kama ni vyakula, tunasema ni chakula, sawa? Baadaye tutakuja kuchambua vyakula vya aina gani, sijui tumeelewana? Baadaye tutakuja kuchambua labda vyakula vya aina gani, kwa muda gani, kwa wanafunzi wangapi. Kama mimi napendekeza tutaratibu wa kuendesha kikao changu. Kama mnafikiria na njia nyingine bora, ni discussion. Yote anaweza katoa mawazo.